J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana mwanamichezo, pengine yawezekana unajiuliza kwa nini Simba tarehe 28 amecheza na Singida Black Stars, lakini pia tarehe 31 pia anacheza na Singida Black Stars. Nikwambie tu ya kwamba ni mashindano mawili tofauti. Mechi ya tarehe 28 ilikuwa ni ligi kuu soka Tanzania bara ambayo ni kiporo, lakini pia mechi ya tarehe 31 ambayo ni Jumamosi hii ni mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup ambako Simba anacheza nusu finali na Singida Black Stars. Naam, kushoto kwangu ni mchambuzi Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Twende sambamba kabisa. Mzee wa data, uko salama kabisa?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hofu kwako Bwana Chris.
Mimi niko salama kabisa, nashukuru Mungu.
Basi nami pia.
Sawa. Mzee wa data, tunafahamu siku chache tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu kati ya Singida wakiwa ugenini na Simba Sports Club mnyama. Matokeo 1-0, Simba waliibuka na ushindi. Na tamani tuzungumze, najua wengi walifanya vizuri, lakini hapa nataka tuzungumzie eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwa upande wa Simba, Steven Desse Mukwala ambaye ndiye aliandikia Simba goli moja, lakini pia kwa upande wa Singida Black Stars, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaonekana mara nyingi kuwasumbua beki wa Simba ni Sowah. Natamani kufahamu sasa kuelekea mechi yao ya Jumamosi hii ambako Simba anakutana tena na Singida Black Stars. Yes. Namna ya bato inakwenda kuwa ya aina gani kwa wachezaji hawa hasa katika timu pinzani?
Ya, ni bato lakini ya ufungaji. Ni bato ambayo haiwakutanishi. Manake tofauti na mweza katafsiri kwamba vita baina ya wawili hawa. Ni vita baina ya wawili hawa katika kupachika mabao, sio vinginevyo, kwa sababu hao wote wakipata nafasi ya kucheza ni washambuliaji vinara kwenye timu zao. Kwa sababu Simba unajua mfumo wake mara nyingi huwa ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, alafu kuna viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja baada ya golikipa. Vivyo hivyo Singida Black Stars hufanya. Hata katika mechi iliyopita unaosema ambayo Simba walishinda 1-0, bao lililofungwa na nani? Na Steven Desse Mukwala. Muundo ni namna hiyo, kwa maana baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Yule mmoja wa mwisho kwa Singida ndiye hapo unazungumzia Jonathan Sowah. Yule wa mwisho wa Simba ndio unazungumza Steven Desse Mukwala. Lakini wakati mwingine mwalimu hunyumbulika. Kwa mfano katika mechi hiyo kuna wakati uliwakuta wote wawili, Steven Desse Mukwala lakini kuna Leonel Ateba Mbida, wote ni washambuliaji vinara. Kwa maana kwamba sasa anakuwa na 4-4-2, mwalimu anakuwa anabadilisha. Ama siku hiyo Fadlu Davids kuelekea mwishoni mwa mchezo dhidi ya Singida alipanga mabeki wakati watatu, kwa sababu alikuja kuingia, alitoka Mpanzu, alikuja kuingia beki mwingine wakati. Kwa maana alikuwepo Che Malone Fondoh, alikuwepo Chamou Karaboue, akaingia Abdurazak Hamza. Wakawa na watatu 5-2. Kwa hiyo juu kule kukawa na wawili. Kwa hiyo wakati mwingine Singida pia alikuja kuingia Elvis Rupia, wakawa wawili. Kwa hiyo mfumo ukabadilika ukawa 4-4-2, Simba ikabadilika ikawa 3-5-2. Kwa maana kwamba mabeki wa pembeni Mohamed Hussein Tshabalala, upande ambao anacheza Shomari Kapombe, wale wanakuwa ni ma wing back, kazi yao wanakwenda na kurudi, wao ndo wanashika ufunguo wa mfumo wa 3-5-2. Lakini tunapozungumzia ile 4-2-3-1, wale moja moja kama nilivyotoka kueleza ni Steven Desse Mukwala pamoja na Jonathan Sowah. Hawa wote wana madhara makubwa kwa wapinzani. Kwa sababu hiyo mechi hii umeuliza kwa usahihi kabisa kwamba hawa wameshika funguo endapo watapata nafasi ya kwanza kikosini, kwa sababu ndio wa kuchungwa zaidi katika eneo la ushambuliaji kwa kila timu. Hawa wote kwa nyakati tofauti wamewahi kuwepo katika ligi kuu ya Ghana. Jonathan Sowah tunafahamu ni Mghana, alifanya vizuri sana na Medeama akaipa ubingwa wa ligi kuu ya Ghana. Lakini Steven Desse Mukwala alikuwa Asante Kotoko akitoa Simba, ametoka Asante Kotoko ya Ghana. Na wote wakiwa katika ligi kuu ya Ghana walifanya vizuri sana katika upachikaji mabao. Na msimu huu katika ligi kuu Tanzania bara, miongoni mwa nyota wanaofanya vizuri kwenye timu hizi ni pamoja na wao. Kumbuka Steven Desse Mukwala alianza na Simba tangu mwanzo wa msimu, lakini si mchezaji ambaye anapata muda mwingi wa kucheza uwanjani, ingawa mechi anacheza nyingi, dakika anacheza chache, kwa sababu mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara Steven Desse Mukwala Simba amecheza mechi ngapi? 27, si ndio? Yeye amecheza mechi 25. Kwa lugha nyingine amekosa mechi mbili tu. Lakini katika mechi hizo 27 alizocheza, kacheza mechi 25, dakika alizocheza ni dakika 1049. Umeshaona?
Lakini dakika hizo za 1049 Steven Desse Mukwala amepiga mashuti 32. Mashuti 19 amelenga lango, kafunga mabao 12, ana assist 3. Kumbuka Simba kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni wa pili kwenye msimamo baada ya watani zao wa jadi Yanga wenye pointi 73 au na pointi 72, lakini kwenye mabao Simba wamefunga mabao 63, wameruhusu mabao 11. Kwenye yale mabao 63 utaona Steven Desse Mukwala amehusika mabao 15. Kwa maana mabao 12 amefunga mwenyewe, likiwa mabao alilofunga dhidi ya Singida Black Stars pale KMC Complex, lakini pia ametoa assist 3. Kwa mabao 15 katika 63 ukiweka katika asilimia ili upate mchango wa jumla wa Steven Desse Mukwala katika upachikaji mabao ndani ya Simba, utagundua ni around asilimia 24. Ni idadi kubwa ya mabao, mchango mkubwa, kwa sababu kumbuka kucheza kwake yeye mechi 27 amecheza 25, dakika alizocheza ni 1049 tu. Mchango wa asilimia 24 ni mchezaji ambaye anapaswa kuchungwa. Hata katika mechi hii dhidi ya Singida Black Stars ndiye aliyekuwa msumbufu. Kufikia dakika ya kwanza akawa na offside ya kwanza, dakika ya pili offside ya pili, dakika ya tatu offside ya tatu, dakika ya nne offside ya nne. Walikuja kupata offside ya tano, yeye alihusika offside 4 mpaka dakika 10 tu za mwanzo wa mchezo, kuonyesha namna gani alivyokuwa na njaa. Ana uwezo mkubwa wa kuwa anacheza kutokea upande wa kulia, upande wa kushoto, katikati, kwa sababu ni unplayable. Kwa maana kwamba hatabiriki kwa beki wa kati, mabeki wa Singida Black Stars kwa vyovyote katika mechi hii pia. Akiwepo Steven Desse Mukwala mgongoni nambari 25, hujui muda upi atakuwa kushoto, atakuwa katikati, atakuwa kulia. Hata siku alikuwa anasumbua sana kina Frank Asink, alikuwa anasumbua akina Anthony Trabi, baadaye alikuja kuingia Kennedy Juma Wilson na mabeki wao akina Kofi Ande Cyril, beki mbili, beki tatu, tunazungumzia Ibrahim Imoro, na viungo wao akina Morris Uguchukuchuku, akiwemo Kelvin Nashon alikuja kutoka wakati wa mapumziko akaingia Damaro, waliokuwa wanasumbua wakati wanashambulia. Simba wapo wengi kama ulivyotoka kueleza, lakini Steven Desse Mukwala ndo alishika ule funguo wa kumfikia golikipa wao Abasogi, na mwisho wake alikuja kufanikiwa bao pekee katika mechi hii ambayo alishinda 1-0, alifunga yeye Steven Desse Mukwala. Na kumjua kwa mtazamaji wako pindi atakapotazama mpira, hata asipojua kwamba mfungaji ni yeye, kama hajaona rasta, kama hajaona nambari 25 akifunga bao, aangalie tu nani anabinuka sarakasi katika kushangilia. Mwenye namba 34 akibinuka sarakasi sio yeye, huyo anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala, anatokea pembeni kushoto. Lakini Steven Desse Mukwala nambari 25 mgongoni. Lakini kwa upande wa Singida Black Stars, Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao ukimpima, kuna kipimo unajua katika kujua washambuliaji kwamba ni wazuri kiasi gani, kinaitwa GPM, goals per match. Kwa maana kwamba unachukua idadi ya mabao aliyofunga mshambuliaji unagawanya kwa idadi ya mechi, jibu lake ukipata 0.5 manake huyo anaitwa mshambuliaji bora. Ukipata 0.75 and above kwenda juu, manake huyo ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, tunasema world class striker. Sasa huyu Jonathan Sowah amesajiliwa au ametua Singida Black Stars wakati wa usajili wa dirisha dogo. Katika mechi chache alizocheza mpaka sasa, Singida Black Stars wamecheza mechi takriban 28, sio? Katika mechi hizi 28 walizocheza, yeye Jonathan Sowah amecheza mechi 12. Katika mechi hizi 12, dakika 952 tayari ameshapiga mashuti 24, ana mabao 11, mawili ya mikwaju ya penalty. Mukwala hana goli la penalty eh? Yes, mawili ya penalty, lakini ni ndani ya mchezo, kwa hiyo ni sehemu ya mabao 11. Kumbuka Singida Black Stars wako nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wana pointi 53, wamefunga mabao 40, halafu wameruhusu mabao 22. Kwenye yale mabao 40, yeye kaja wakati wa usajili wa dirisha dogo, lakini amechangia mabao 11. 11 katika mabao 40 ukiweka ili ujue kiwango cha ufanisi wa mabao, mchango wa mabao wa Jonathan Sowah kwa timu yake hii ya Singida Black Stars, utachukua 11 chini weka 40 zidisha kwa 100, utapata around asilimia 28. Mchezaji anayekuja wakati wa dirisha dogo alafu anachangia mabao asilimia 28, sio wa mchezo mchezo. Kumbuka Steven Desse Mukwala mchango wa mabao kwa timu yake kwenye ligi kuu ni asilimia 24. Huyu mwamba asilimia 28, kwa sababu ya kuangalia kwamba mabao aliyofunga Singida ni mabao 40, Simba amefunga mabao 63. Mabao haya ameyafunga baada ya kupiga mashuti 24 dhidi ya wapinzani. Utaona kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa sana. Mabeki wa Simba hapa tunazungumza sasa, mabeki wa kati ya sasa, Abdurazak Hamza, Chamou Karaboue, lakini pia Abdurazak Hamza, Chamou Karaboue wote kwa pamoja wakiwepo wana kazi ya ziada na Shemalon Fondo, manake wao ndo watakutana naye sana kwa sababu wanacheza eneo la kati, ingawa naye wakati mwingine anatokea pembeni.
Mzuri sana, na sifa yake mojawapo uwezo wa kuangalia fursa nyuma ya mabeki. Halafu viungo wake hapa tunazungumza sasa anaocheza nao katika viungo wa ushambuliaji pale. Tunazungumzia Josephat Athubada, tunazungumzia Marouf Tchakei, tunazungumzia viungo wa kati kina Damaro, akina Morris Guchukuchuku. Mabeki wao wa pembeni Ibrahim Imoro na Andy Kofi Cyril wana kawaida ya kupanda, wanakuwa kama viungo wanaposhambulia, wanajua kumpelekea mipira ile ya kudondoka nyuma ya mabeki. Alisumbua sana Simba katika mechi hii ambayo pengine kama mwamuzi wa kati hapa tunazungumza Hery Sasii angekuwa kwenye kiwango chake bora cha uchezeshaji pamoja na wasaidizi wake akiwemo Zawadi, bila shaka Singida wangeweza kupata mkwaju wa penalty kutokana na namna alivyokuwa akiwachechafya mabeki wa kati. Kocha Fadlu Davids miongoni mwa mabadiliko aliyafanya ni kumuongeza Abdulrazak Hamza kufanya mabeki wawe watatu wa kati. Sababu mojawapo ilikuwa ni pamoja na huyu bila shaka kwamba Jonathan Sowah alikuwa anawasumbua sana, ananyumbulika akipenyezewa mipira ya nyuma mabeki, mjanja katika kukimbia, kuweka mwili, anaweka anasimama kwenye reli, beki akija anakuja kupambana na mwili, ama amshike ama mgonge, ambayo inasababisha penalty. Wakati mwingine anaweza kusababisha kadi nyekundu kwa wapinzani kwa sababu ya kile kitu tunaita denying an obvious goal scoring opportunity almaarufu kama DOGSO, ambayo yani ni beki wa mwisho, tuseme mchezaji wa mwisho baada kutoka golikipa, yani mchezaji wa mwisho kulielekea lango la timu pinzani akiwa mwelekeo wa katikati ambao unamfanya aelekee kufunga, maana DOGSO haiapply kwenye maeneo ya pembeni mwa uwanja. Hili nalo muhimu, sio kila faulo ya mwili ya mchezaji wa mwisho ni kadi nyekundu, isipokuwa ile ambayo mchezaji wa timu pinzani anakuwa katika fursa nzuri ya kulielekea lango. Mwelekeo ni muhimu sana. Lango liko mbele yake analielekea, alafu unamchezea faulo, unaweza kupata kadi nyekundu ikiwa ndani ya box na penalty juu. Siku ile katika mechi ambayo Singida walifungwa 1-0, Jonathan Sowah alionekana kuwa na madhara makubwa kwa walinzi wa Simba hasa wa eneo la kati, lakini baadaye wakalazimika kuongeza nguvu kwa kumuongeza beki mwingine wa kati kufanya wacheze 3-5-2. Ilisaidia kupunguza madhara kwa sababu ya Jonathan Sowah na makali yake. Kwa sababu hiyo hao wawili uliowataja ni kweli ni wachezaji ambao wanaweza kuwa na athari chanya kwa Simba, hasi kwa Singida Black Stars tunapozungumzia Steven Desse Mukwala, chanya kwa Singida, hasi kwa Simba tunapozungumzia Jonathan Sowah pindi wakipata nafasi ya kuanza kikosini, kwa sababu hizo timu zote zina wachezaji wazuri pia katika maeneo hayo. Mwalimu Fadlu Davids anaweza asianze na Steven Desse Mukwala, akaanza na Valentino Mashaka. Anaweza kaanza na Leonel Ateba Mbida, halafu no problem, kwa sababu Leonel Ateba Mbida naye ana mabao 12, ana assist 3 katika ligi, mabao 15 ashachangia. Lakini kwa Singida Black Stars wanaweza badala ya kuanza na Jonathan Sowah wakaanza na Elvis Rupia ambaye pia ana mwenendo mzuri katika ufungaji katika ligi. Anashaona. Kwa hiyo ni beto kama ulivyotoka kueleza ya wachezaji wawili ambao hata hivyo hawakutani uwanjani. Ni nadra kukutana kwa sababu wote ni washambuliaji vinara, wanakwenda kugongana zaidi na mabeki, hasa mabeki wa kati.
Mimi ni kushukuru sana.
Shukran jazilan.
Naam. Nadhani umesikia kwa uzuri kabisa namna gani mchezo wa Simba mwingine wa CRDB Federation Cup jinsi ambavyo unakwenda kuwa mgumu kiasi gani kulingana na performance kubwa, ubora uliopo kwa wachezaji hawa ambao mzee wa data amewazungumzia. Amemzungumzia Sowah kwa upande wa Singida Black Stars, lakini pia amemzungumzia Steven Desse Mukwala ambaye mchezo wa mwisho kati ya Simba na Singida Black Stars Simba alibuka na ushindi wa goli 1-0 na kupata alama tatu muhimu. Bwana, ni kushukuru sana na endelea kututia nguvu kwa kusubscribe, kucomment, kushare kwa marafiki ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Uwe na wakati mwema. Bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.